Popote pale ulipo, karibu sana, ungana nami sasa moja kwa moja katika taarifa mbalimbali za hapa nyumbani, lakini pia kunako medani za kimataifa. Lakini kubwa tunatazama hapa nyumbani na kisha tutaelekea kunako medani za kimataifa. Ziko tetesi mbalimbali za soka hapa nyumbani, lakini pia kunako medani za wenzetu. Tutazame taarifa ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Simba ni klabu ambayo imekuwa na wachezaji wenye quality ya hali ya juu kwa siku za hivi karibuni, kwa maana mfululizo karibuni misimu miwili mitatu hivyo, ambako amefanikiwa kunyakua ubingwa VPL kwa mara tatu mfululizo na huu ni wa nne, wakionyesha nia ya dhati wakiwa ndio vinara wa VPL ambao mpaka sasa wanazo alama zinazoashiria kwamba wanauelekea ubingwa, alama 67 wakifuatana Young Africans wale wenye alama 61 katika nafasi ya pili. Kwenye ubora mkubwa wa Simba, bila shaka kuna changamoto moja ambayo ilitokea, msingependa kuita hasara bali changamoto. Kuna kitu kinaitwa quality gap, ni daraja kati ya daraja na daraja. Kuna utofauti mkubwa sana wa ubora kati ya wachezaji wa Simba na timu zingine. Kuelekea dirisha la usajili, ndio hoja yangu kwa wazawa. Najaribu kuitazama kikosi cha Simba kama watahitaji kusajili wazawa. Kuna changamoto moja ya wazawa wetu kukosa mwendelezo wa ubora wa viwango vyao, ni periodic, kwa maana ya kipindi. Leo ni Salum Kimenya, sio yule Eric Nkosi yule. Hii ni mifano tu. Ukijaribu kukitazama kikosi cha Simba kwa msimu miwili nyuma, aliletwa Gadiel Michael Mbaga, Beno David Kakolanya, Miraji Athman, Ibrahimu Ajib, Chazi Lamfia, Ibrahim Ame, Kennedy Juma, bado ameshindwa kupata breakthrough. Wakati unafikiri wazao wengine waende Simba, ila bado Simba ina kundi la wazao wengine wamekaa mkeka wanasubiri namba. Wakati unawaza kumpeleka Mido, unaambiwa Francis Nyambura Kahata wa Kenya kaondoka na ameshakwisha kuaga. Wakati unajaribu kutaka kumpeleka beki, wakati unaambiwa Peter Muduha ambaye ni beki wa timu ya taifa Zimbabwe ameondoka hapo hapo. Perfect Chikwende yuko bench anasubiri. Simba wasisajili wazawa ni swala la kujiuliza. Hapana, wanapaswa kusajili, ila watacheza wapi? Nafikiri waanze utaratibu mpya wa kusajili vijana zaidi na kuacha kwenye hiyo timu wacheze mpaka pale project yao walionayo sasa iharibike kuisha. Nje ya hapo Simba sio sehemu salama, wataenda vijana, ila uhakika wa kucheza ni changamoto. Simba wameanza vizuri kama Abdul Sopu kumpeleka Coastal na ile ya Rashid Juma kabla hajazingua Polisi Tanzania. Changamoto ni ubora wa kikosi, changamoto ni kulinda vipaji wakati huchezi, changamoto kabisa hii. Wakati unatazama ni kwa kiasi gani unavyoweza kuizungumzia Simba ya sasa ikiwa na wazao wa kibao ambao wakienda kwenye timu nyingine wanaweza kuwa nyota kutegemewa na hata nyota ambao watafanya vizuri zaidi. Tazama kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba, walau tuwaweke watatu tu, kwa maana mchukue Chris Mugalu, mchukue Meddie Kagere, mchukue na John Raphael Bocco ambaye anaonekana kuwavimbia sana wachezaji wa kigeni, washambuliaji wa kigeni wanaokuja, na hata kipindi hichi bado anaonekana kuvimba zaidi. John Raphael Bocco. Watanzania wenzangu, ipo hivi, kuna mfungaji na mshambuliaji. Kwa Kingindo ni kuwa kuna striker na forward. Kwa Kichaga unaweza ukasema kuna we have strikers and forward. Kikanuni ni kuwa ni rahisi forward kuwa striker zaidi ya striker kuwa forward. Nimeeleweka? Ni hivi, ni rahisi Mugalu kuwa John Raphael Bocco na Meddie Kagere, ila ni ngumu John Raphael Bocco na Kagere kuwa Mugalu. Nimeeleweka? Ni hivi, kufunga ni sanaa, ndiyo sijakataa, ila kuchezesha na kufungana ni zaidi ya sanaa. Hiki ni kitu cha ndani zaidi. Mpaka kesho ama kesho kutwa Ajax wanatafuta formula ya kuwaleta watu kama Mugalu duniani. Nimeeleweka? Ni hivi, kwenye dunia ya soka kila mchezaji ana ubora wake. Kwenye ule ubora wake lazima awe na sehemu ya upungufu wake. Mugalu kwenye ule ubora wake anakupa 100%, ni imara sana. Nimeeleweka? Ni hivi, leo Clatous Chama hayuko, ndio brain ya Simba. Alikuwepo Miquissone, ni hate ya Ruvu Shooting na Pisquiz yao ni kikwazo kwake, hivi inahitaji sana Mugalu. Nimeeleweka? Ni hivi, Mugalu alikuwa analazimika kutanua uwanja with play ama wide playing, kumpa uhuru Bocco na kuwavuta mabeki kwake na kumpa uhuru Miquissone. Utapata wapi duniani forward anakupa double impact?
Sabu ya Bernard Morrison ndio alikuja kumpunguzia majukumu Mugalu, kazi yake iliisha pale, akaenda zake kupumzika. Morrison akaanza pale kudrag mabeki kwake na kuwapa wengine uhuru. Super Bernard Morrison anakupa intensity ya mchezaji, ana akili, mchezaji ambaye kisha anaupenda sana mpira. There is no love, there is no football. Morrison love football. Najua ni ngumu kueleweka, pengine hautokubaliana leo, ila iko siku utamkumbuka Mugalu Chris. Leo ameondoka Francis Nyambura Kahata, na ni moja kati ya wachezaji ambao inatajwa kwamba kwa kiasi kikubwa pia kiwango chake kilianza kushuka, licha ya kwamba alifanya vizuri sana katika nyakati ambazo alikuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza pia ukaniandikia maoni yako, mtazamo wako popote pale ambako upo, nami nitasoma kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Kubwa zaidi tunatazamia, je, Simba iache kusajili wachezaji wazawa kwa sababu ya aina ya benchi lao? Ukitazama wachezaji ambao wamekuwa Simba kwa muda mrefu ambao ni wachezaji wazawa hapa nyumbani, utakubaliana nami moja kwa moja kwamba wamekosa nafasi na inawezekana kukosa kabisa nafasi ya kuendelea kucheza ama kupata nafasi ya kucheza katika kikosi hicho ambacho kinaonekana kuwa imara na madhubuti kilichofika hatua ya robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wachezaji walioitwa kwenye timu zao za taifa wa hapa nyumbani ni Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Erasto Dodinyoni, Kennedy Juma, Mzamiru Yassin pamoja na John Raphael Bocco. Wachezaji wa Simba walioitwa katika timu ya taifa ya Zambia ni Rally Bwalya, Clatous Chama. Rwanda ameitwa Meddie Kagere, Uganda ameitwa Tadeo Lwanga. Kwa ukitazama idadi ya wachezaji hao, unaweza kupata idadi ya wachezaji 9, 10, 11 wote wameweza kuitwa kunako timu zao za taifa. Na ukitazama kwa kiasi kikubwa pia utaendelea kukubaliana nami kwamba kila kitu kinakwenda sawia kama kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na moja kwa moja. Pia Francis Kahata mwenye miaka 27 ameachana rasmi na Simba, anatarajiwa kuondoka nchini na hakuna mazungumzo yaliyofikiwa kati yake na Azam, hawana mpango wa kuwania huduma yake. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambaye alionyesha kiwango kikubwa na kizuri sana pia kipindi akiwa na Simba Sports Club akitokea Gor Mahia nchini Kenya, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekwenda, na hivyo ndivyo ambavyo ushauri pia unaenda kwa upande wa wachezaji wetu hapa nyumbani, kwa maana kwamba wazawa namna gani ambavyo wanaitazama Simba ni sehemu ambayo unaweza ukapata mafanikio kwa maana ya fedha na mengine mbalimbali, mfuko unaonekana kutuna na mazingira mazuri pia kitimu na mengine mbalimbali, lakini kubwa zaidi tazama na angalia kwa kiasi gani ambavyo hili linaweza kuwa na matokeo kwa baadhi ya wachezaji ambao wapo bench kwa muda mrefu. Ukimwangalia Ibrahim Ajibu Migomba ni mchezaji ambaye ametoka kwenye timu akiwa anafanya vizuri sana, ikiaminika kwamba angeweza kuendelea kufanya vizuri hivyo hivyo, lakini kumekuwa na ufinyu wa namba chini ya makocha kadhaa ambao wameungana na Simba akiwemo Steven Van Broek na sasa yuko Didi Gomes da Rosa Mfaransa ambaye kwa kiasi kikubwa anaongoza Simba kuelekea ubingwa wa VPL kwa mara ya 4 mfululizo. Hii.